Mtoto mdogo anaweza kupushi mbali. Unaona, kiu mtoto akishakuwa kiume hawezi kupushi kwenda mbali sana. Unaona? Na changamoto ya pili ni kwenda kukojoa mara kwa mara. Wengine ndio mkojo unatoka hata bila kujijua. Unaona? Na wengine wanafikia tu kukojoa damu kwenye mkojo. Wengine wanafikia kibana zaidi ile njia inashinda hata kwingine wanashinda kukojoa. Hii ni wengi wanaumia. Wanaambia anaumia kwa sababu kukojoa ni mbaya sana. Na wengine wanakuwa na maumivu ya tumbo, kiuno na mifupa ya nyonga, na ugonjwa huu una dalili ya kusambaa, unasambaa kwenye mifupa, unasambaa kwenye ini, yani unasambaa. Tiba yake awali ni upasuaji, hatua za mwanzo, na kuna dawa kwa njia ya drip, na kuna tiba kwa njia ya mionzi na tiba ya vichocheo. Uchunguzi wa awali ndio unaotakiwa unaowezesha kugundua ugonjwa huo katika hatua za mwanzo. Lakini tunasema wanaume wote kuanzia miaka 50 wajenge tabia ya kupima at least mara moja kwa mwaka kwenda kupima tezi.